Hamjambo tena. Mimi naitwa Gachagua kutoka Nyeri. Nimeleta salamu kutoka watu ya Nyeri. Mumepokea? Ya pili, nimeambiwa nimwambie nyinyi ni shujaa na watu wa Nyeri wameheshimu nyinyi vile mlipiga kura, hamkukubali kutishwa, mkakaa na msimamo wenu, mkachagua kiongozi ambaye mnaona anafaa. Tungetaka kusema shukurani. Na pia watu ya Msambweni, kitendo chenu mumejulikana kila pahali Kenya. Watu ya kwetu huko wanauliza Msambweni ni wapi? Kila mtu angetaka kujua Msambweni. Huko kwetu katika Mount Kenya, sisi zote tuko nyuma ya naibu wa rais William Ruto. Nyinyi mko hapo? Nionyesheni kwa mkono. Niliona hapo zamani mlikuwa na hii mtu ya kitendawili. Kuangalia kwangu naona kama mmemalizana. Mmemalizana ama mgali mko na biashara na yeye? Mmemalizana na mtu ya kitendawili? Sisi tulimalizana na yeye kitambo, tulijua tabia yake. Na nyinyi pia mumeona yeye, mumemjua, na kwa hivyo tumesema asanti sana. Thank you.
Thank you very much. Haya, mpigieni Mheshimiwa Ika makofi. Akifuata na Mheshimiwa Seneta Susan Kihika, karibu. Songa karibu, songa karibu.
Msambweni na Kwale County, hamjambo. Nimetoka upande wa Nakuru na nimefika hapa leo kuhakikisha na kusema asanti sana kwa kuchagua Mheshimiwa Faisal. Sisi kutoka upande wa Nakuru hatukuamini kwamba wananchi wa Kwale na Msambweni hasa mumebanduka na sasa mumeingia katika Hustler Nation. Lakini kwa vile nimeona hapa leo, nitarudisha habari Nakuru na niwaambie naona 2022 Hustler itakuwa mbele. Hapo ni sawa? Katika Kwale mko na Ruto ama mko na nani? Wacha tu niulize hivyo nijue nikirudi Nakuru kama tuko pamoja. Wacha nione kwa ishara ya mikono kama hapa Kwale tuko pamoja. Na nikikaa chini niseme pia asanteni sana kwa sababu vile Deputy President alisema William Ruto, the politics of this country, the discussion will change. Na kwa ukweli nimefika Kwale na nimeona sasa hatuongei maneno sijui ya Wakikuyu, Waswahili, Waluhya.